Basi asanteni sana baba ya kivita na historia ya dunia. Asanteni sana wana IBM Channel, wana ukuu wa Mwafrika. Basi na wote ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo au maisha ya kuungaunga, kwa sababu huko Mashariki ya Kati amani hiyo hakuna, huko mashariki mwa Ulaya amani hiyo hakuna. Amani hiyo inapatikana mbinguni peke yake. Hewani niko na mwalimu wa neno la Mungu, Isaya Bensoni Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, upo ndugu yangu?
Naam, naam, mimi nipo ndugu yangu.
Ehe, hebu karibu sasa katika ulimwengu huu, karibu sasa.
Asante. Katika ulimwengu huu wa vita huu, ulimwengu uliogeuzwa, maana wakubwa wamegeuza hapa ulimwengu kuwa ni uwanja wa vita.
Ehe. Mhm.
Nina swali moja nitaka kuuliza kwa sababu tunakumbuka juzi juzi hapa baada ya Vladimir Putin kuchukua majimbo ya huko Ukraine kama Avdiivka, Krinka, Lastochkino na hivyo.
Mm. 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 Mm.
Tuliona ni namna gani ambavyo huyu Emmanuel Macron alisema kuwa inabidi tuingie in full force katika kupigana vita na Vladimir Putin, lakini Marekani, Uingereza pamoja na Ujerumani wao walisema hapana, kufanya hivyo ni nini, tutajiingiza kwenye vita moja kwa moja, tutakuwa tunapigana na Urusi.
Mm.
Sasa wakati huo huo kuna taarifa zilikuwa zinavuja, zimevujishwa na KGB ama FSB kuwa wamedukua taarifa za Ujerumani kuwa Ujerumani ilikuwa inajipanga kutaka kuivamia Urusi. Sasa huku Olaf Scholz anaongea kuwa kufanya hivyo, wakati Emmanuel Macron ameongea akisema hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tutakuwa tunajiingiza kwenye vita vya moja kwa moja na Urusi. Hapa hizi taarifa mbona zina mkanganyiko? Unaweza kutuambiaje hapa?
Mwalimu wa neno la Mungu, Ujerumani usimchukulie kawaida.
Okay.
Na Ujerumani taifa, yani Ulaya duniani hapa
Yeah.
au kwa Ulaya, taifa lenye nguvu ni Ujerumani.
Eh.
Cha kwanza tukofahamu, taifa lenye nguvu ni Ujerumani.
Okay.
Na vita vya kwanza Mwakilembe alianzisha ni Mjerumani, na vita vya pili alianzisha pia ni Mjerumani huyo huyo.
Sawa.
Na usije ukashangaa hata vita vya tatu akaanzisha yeye. Huwa anakuwa na bahati mbaya sana.
Eh.
Huwa anakuwa na bahati mbaya sana. Ni wabishi, usiwaone vile walivyo, ni wabishi ambao hujawahi kuwaona. Ni wabishi. Unajua sio tu kwamba Adolf Hitler alikuwa labda ni kiongozi, lakini pia hebu angalia na watu, aina ya watu, sababu aina ya watu waliokuwa wanawaongoza Hitler ni wabishi, ni watata. Kumbuka kwenye vita vya kwanza vya dunia Hitler hakuwepo. Hakuwa kiongozi Hitler, alikuwa kina William Kaiser kipindi hicho. Sawa eh? Lakini Hitler alikuwapo pia jeshini tu, lakini Wajerumani waliingia vitani. Sawa? Vita vya pili vya dunia Hitler alikuwepo, ndio aliyeanzisha hivyo vita, wakaingia vitani. Sawa? Kuna vita vilipigwa mwaka 1864, mwaka 1866, mwaka 1870. Ni Mjerumani huyo, ni Mjerumani. Aliwahi kuingia vitani na Mfaransa na Denmark, baadaye na Mfaransa na Denmark, baadaye na Mfaransa. Aliwahi kuingia vitani pia na Austria Hungary. Mjerumani huyo, umeona? Kwa vita vikubwa vyote unavyoviona Mwakilembe katika dunia, ukisikia vita vya dunia, basi Mjerumani alikuwa ndio muhusika mkuu. Ndio muhusika mkuu, na bahati mbaya sana. Lakini vile vile aliyeitisha mkutano wa Berlin Congress wa kumsakama Urusi mwaka 878, 878 alikuwa ni Mjerumani huyo huyo anamsakama Urusi. Usimeelewa eh? Kwa hiyo ukiangalia hawa watu wawili Mjerumani na Urusi ni watu ambao wanaelewana vizuri. Lakini Mjerumani hakuwahi kumuotea Urusi. Mjerumani hakuwahi kumpiga Urusi, hakuwahi. Isipokuwa wanaelewana vizuri sana. Na wamewahi kukutana vitani wakapasuana sana, Mjerumani na Urusi. Kwa hiyo Mjerumani yeye haoni, hamuogopi Urusi. Wewe nikwambie kitu kimoja, ufahamu kwamba Mjerumani hamuogopi Urusi. Na taarifa zilizopo ni kwamba Umoja wa Ulaya sasa hivi wanajiandaa namna gani ya kutengeneza mifumo au mazingira ya kuweza kujikinga na nyuklia endapo nyuklia itafanyaje, itatokea.
Aha.
Umoja wa Ulaya, yani unaona sasa hivi Putin anapotishia nyuklia, anatishia nyuklia, ni kipindi hiki ambacho wanamvutia vutia kasi, fahamu ya kwamba Umoja wa Ulaya wanajiandaa namna gani ya kuweza kujikinga na nyuklia endapo vita vitatokea. Sio, unanielewa eh? Kwa wana tabia ya tabia, yaani kwa sababu wanamwangalia Vladimir Putin anavyoenenda na Putin anawaangalia pia wanavyoenenda vile vile. Kwa hiyo wanaangaliana. Kwa hiyo ukisikia kwamba wanapanga kupeleka vikosi na taarifa, nikupe taarifa nyingine Mwakilembe, mpakani mwa Kaliningrad, yani mpaka katika maeneo ambayo Urusi imepakana na Umoja wa Ulaya kuna vikosi vya NATO karibia 20,000. Kuna vifaru kama 3,200. Vipo vifaru hivyo vipo vimepakiwa vipo katika mipaka ya Urusi na baadhi ya mataifa ya Umoja. Ukienda kule Estonia, Latvia, Poland, kote huko Mwakilembe, kote huko NATO walishasogea. Yaani walishasogea. Na katika ule ukanda wa Bahari Nyeusi ule, ndege za kijasusi, drones za kijasusi, ndege za upelelezi za Umoja wa NATO zinapita katika ule ukanda. Zinapita kila kukicha, zinapita. Na katika maanga ya Poland huko wapi, ndege za NATO zinapita sana. Sawa? Wanajaribu kumpeleleza Vladimir Putin. Kwa hiyo mtu pekee ambayo wanamtumia vizuri, wanamtumia Volodymyr Zelensky. Zelensky anatumika pia kwa kupeleleza Urusi vizuri sana. Kwa hiyo ukisikia taarifa kwamba Ufaransa alisema tupeleke majeshi, sio kama Mfaransa ndo alisema hivyo. Ni moja ya mbinu za Umoja wa Ulaya, ni moja ya mipango ya Umoja wa Ulaya, wanapanga kufanya hivyo siku za usoni. Jambo lolote Mwakilembe utakaolisikia, jambo utakaolisikia walizungumza afu wanalipinga wao wenyewe, fahamu ya kwamba hilo jambo limeshapita. Swala la kupeleka vikosi vya NATO nchi Ukraine limeshapita. Watapeleka hata kimya kimya, watapeleka. Yaani wakifika sehemu wakiona hali imekuwa ngumu, ndani ya mwaka huu Urusi akaendelea kuwapelekea jalamba, kuwapelekea mpela mpela, kuwapelekea ule mpekeche mpekeche, kuwasaga vizuri, akaendelea kuwakunja Urusi na kwambia hivi Mwakilembe, watapeleka, hawana mbinu nyingine, watapeleka lazima. Na kumbuka Macron amewaambia nyie ni waoga. Umeona, nyie ni waoga, acheni uoga. Mbona ukauli nyie ni waoga, acheni nini? Acheni uoga. Na Mwakilembe wiki moja nyuma au baada ya Macron kuzungumza hivyo, vikosi vya NATO kama 15,000 kwenda 20,000 hivi walikutana kufanya mazoezi ya kufa mtu.
NATO hao.
NATO hao, NATO hao. Kwa hiyo ni kipindi ambacho dunia bado ipo katika hangaiko, yani katika hangaiko ambalo Vladimir Putin amewanyoosha vya kwamba sasa yamewafika kooni. Yaani Umoja wa Ulaya yaani hawajui wafanyeje. Yaani wamefika kooni. Itafika hatua sasa itabidi wampe garantii ya ulinzi Zelensky. Maana Zelensky hawezi kutoboa. Na ndio maana Biden analalamika tu kwa sababu yeye Biden sio yeye anayepitisha. Mbunge, spika wa bunge aliyekuwepo, kwani mbunge spika mmoja hivi wa ovyo sana. Wenzake wanamwambia bwana, wenzake wanamwambia hivi anafanya hivi. Spika wa bunge ule Kevin McCarthy ule alikuwa ni spika mmoja wa hovyo sana bunge la Marekani. Ni spika wa Republican lakini wanafanya kazi za Democrats. Ndio maana kipindi kile misaada mingi ilikuwa inakwenda kwa kasi ndani ya Ukraine. Lakini Republican wakampiga chini, wakamchagua spika mwingine. Sawa? Kwa mara ya kwanza katika historia Republican wanampiga chini spika wao wenyewe. Wanampiga chini, wanachagua spika mwingine. Huyu mwingine ana misimamo, hamuelewi Trump. Hamuelewi nani? Hamuelewi Biden. Ana misimamo huyu mwingine. Misaada imechelewa. Wewe jiulize, misaada eti ambayo ya tangu mwaka jana imekuja kuwasili mwezi wa tatu. Misaada ya mwaka jana imewasili mwezi wa tatu. Hivyo vifaru hizo Abrams wamepeleka tu Abrams ambao ni mikweche. Yaani wamenyofoa vile vifaa muhimu, wamenyofoa mpaka mikweche. Sasa unamsaidia mwenzako, unamwadhibu. Na msaada unaochelewa ni adhabu. Msaada unaochelewa ni adhabu. Kwa hiyo wao wenyewe Umoja wa Ulaya hawana wa kumlaumu, wawezi kumlaumu Vladimir Putin. Vladimir Putin yeye ni mbele kwa mbele. Yaani anawapekecha tu, anawapekenyua. Anawachochola. Wanyakyusa wanasema kuchochola. Anawachochola tu.
Umeona? Mwisho wa siku ni kwamba sasa hivi itakiwa hizi kelele zao hizi wanajipanga upya kupeleka misaada upya. Na hiyo misaada itapelekwa lini? Ni mpaka mwezi wa 5, mwezi wa 4 au wa 5 au wa 6 ndio misaada itafika nchini Ukraine. Kipindi hicho Ukraine atakuwepo katika hali gani, Mwakilembe? Kwa hiyo taarifa tunayoisikia kutoka Umoja wa Ulaya ujue ni kweli, sio ufunuo, sio uongo. Ukiona wanabishana ule ni unafiki, ni wanafanya kweli. Kama vikosi wanapeleka, sababu tayari pia vikosi vya awali vya NATO viko ndani ya Urusi, ndani ya Ukraine. Umeelewa? Vikosi vya awali vya NATO viko ndani ya Ukraine mpaka sasa. Umeelewa? Na Zelensky alivyoona kwamba hali imekuwa ngumu, hali haieleweki, ikabidi Zelensky aanze kutengeneza drones. Maana Zelensky alikuwa anahitaji drones 10,000 mpaka 20,000. Ikabidi aanze kutengeneza drones zake yeye mwenyewe na zinafanya kazi vibaya mno. Kwa hiyo Mwakilembe, Umoja wa Ulaya wamebanwa na lazima anachukua maamuzi magumu muda si mrefu ili kumkabili Vladimir Putin. Lakini Vladimir Putin pia yeye mwenyewe pia amejiandaa pia kwa vita vya muda mrefu, na Biden ndio ametangazia dunia kwamba Urusi ni adui wa milele na hawatamsujudu na hawatamwabudu na hawatamkimbia hata kidogo. Mwalimu.
Mimi nakushukuru bwana.
Bwana asante ndugu yangu na wewe.
Haya, asante sana.
Haya.